2023 mpaka tarehe 22 mwezi Mei mwaka huu lilipokea taarifa ya kuwepo kwa matukio ya wizi wa magari. Magari yaliyokuwa yakiibwa ni aina ya IST lakini Premio kwa miezi tofauti tofauti. Kutokana na taarifa hiyo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kutumia kamisheni zake zote za kipolisi ikiwemo kamisheni ya uchunguzi wa kisayansi ilifuatilia kwa karibu taarifa hizo na baadaye kufanikiwa kuyapata magari 12 yaliyoibwa katika siku tofauti tofauti na maeneo tofauti tofauti katika jiji la Dar es Salaam. Aidha, katika operesheni hiyo kali maalum, bajaji pia 5 zilizoibwa zilipatikana. Lakini walikamatwa watu wanne akiwemo mtuhumiwa mmoja wa wizi huo aliyefahamika kwa jina la Harun Suleiman maarufu kama Harun. Huyu ana umri wa miaka 34 lakini ni mkazi wa Yombo Makangarawe, Temeke. Uchunguzi wa awali ulifanyika na kubaini wezi hao mara baada ya kuyaiba magari wamekuwa wakibadilisha au kuchezea chases number, engine number, lakini pia kubadilisha plate number na baadhi ya vitu muhimu vya kwenye magari hayo, na baadaye kutengeneza hati za umiliki wa magari hayo za bandia na kwenda kuyauza maeneo mengine. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, katika uchunguzi huo, baadhi ya magari yametambuliwa na watu ambao walipatwa na mikasa hiyo, na uchunguzi uko kwenye hatua za mwisho ili wahusika waweze kufikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria.